Wengi walimjua kama kijana mtanashati. Pia alijulikana kuwa kipa nambari moja kwenye kikosi cha chuo ya Maasai Mara. Yeye alipenda sana kucheza kabumbu pasi na kuwa alipenda pia masomo. Simzungumzii mwingine, namzungumzia kiongozi Mutava Mbithi. Alizaliwa miaka ya 90. Alitunzwa na kulewa na wazazi wake hadi alipohitimu kujiunga na shule ya chekechea. Alihitimu vyema na pia kujiunga na shule ya msingi ya Thika. Hapa alitia fora kwenye masomo na kuweza kuzoa alama nzuri za kujiunga na shule ya upili ya Kathiani. Alipofanya mtihani wake wa kitaifa wa kidato cha 4, alizoa alama nzuri zilizomwezesha kujiunga na chuo kikuu cha Maasai Mara. Alipokuwa mtoto mchanga, alitamani kuwa mtangazaji na sasa hivi yupo katika chuo hiki kikuu cha Maasai Mara akisomea taaluma ya utangazaji. Tuseme nini? Tuseme kweli, siku njema huonekana asubuhi. Mwendo wa safari hii haujawa rahisi. Safari imekuwa ndefu yenye milima na mabonde, lakini mwisho wa jambo hufanyika. Yeye alijitosa kwenye ulingo wa siasa na sasa akaibuka kuwa mshindi, na saa hizi sasa ni kiongozi wa chuo hiki. Tuseme nini? Shukran za dhati kiongozi. Shabash.